Mheshimiwa Meja General Charles amezungumza hapa, wana madai yao ya bilioni 11 kwa ajili ya Suma Guard ambayo imekuwa ikifanya kazi nzuri sana katika nchi nzima. Nitumie hadhara hii kutoa wito kwa taasisi mbalimbali zinazotumia Suma Guard katika kulinda maeneo yao, walipe madeni yao, walipe madeni ya Suma JKT. Na nataka Waziri Mkuu, kwa sababu uko hapa na makamu wa rais, ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki mbili taasisi zote zinazodaiwa, taasisi zote zinazodaiwa, iwe ni ofisi ya mkoa, iwe ni Ikulu, iwe ni Wizara ya Fedha, iwe ni ofisi ya Spika, iwe ni ofisi ya Waziri Mkuu, iwe ni ofisi ya makamu wa rais, iwe ni kwenye vivuko, iwe wapi, ndani ya wiki mbili, siku 14, hizi bilioni 11 zilipwe JKT. Huwezi ukawa unalindwa halafu wewe hulipi gharama ya ulinzi. Ili Waziri Mkuu, fuatilia watakaoacha kulipa ndani ya wiki mbili, kwa sababu urais bado nitakuwa nao. Wewe nijulishe mahali kokote nitakapokuwa nafanya kampeni, na bahati mbaya niwe nimechoka na kampeni, wewe nijulishe taasisi gani imekataa kulipa hizi fedha. Najua Meja Jenerali umenisikia, hizi fedha lazima zipatikane kwa sababu hakuna cha bure, hakuna cha bure. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili taasisi zote zinazohusika, ziwe za serikali, ziwe binafsi, lazima muhakikishe mmelipa hili deni la bilioni 11 ili kusudi na wao JKT waweze kutoa dividend. Lakini ukweli jeshi la wananchi linatupa heshima sana. Ni ukweli vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi nzuri sana.